Ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Ulishawahi muonaga kwenye TV, mwenyewe ni reality star.
Anakuambia mwenyewe pia nini? Truth and Justice activist.
Manake yeye anawapenda kuwatetea watu ambao wananyanyaswa sana kupitia mitandao yake ya kijamii.
Yeah.
Black Cinderella in the house. Mambo vipi?
Niko poa. Nashukuru kufika hapa.
Karibu sana.
Asante.
Imekuwa muda sana kwa sababu tunakuonaga tu kwenye mitandao pale.
Na bembelezi kwenye mtandao.
Kuna kubembeleza ndugu yangu.
Yeah.
Unapelekaga watu spidi sana kwa mtandao.
Naitwa Truth Serum.
Eh?
Lazima, yeah, naitwa Truth Serum.
Truth serum.
Truth Serum.
What does that mean?
Wajua we are living in a world where intelligent people wanakuwa silenced so that stupid people wanakuwa they are not offended. So Truth Serum ni mtu ambaye anasema as it is. Sitakuficha. Unapewa ukweli wako, ikikuzidi kalilie babako.
Wawa.
We.
Imeanza kuwa moto tayari.
Na ndo imeanza.
Nakuuliza, mara ya mwisho tulikuona Black Cinderella kwenye kipindi cha Nairobi Diaries as a reality TV star.
Ndio.
Hatuja kuona kwenye kipindi chingine baada ya hapo. Oh, hivi ni kwamba havijakuja ama ni what happened?
Professionally, that was a wrong show for me.
Oh.
Yes, because content na zile mambo tulikuwa tuna air to the young ones and the viewers, huwezi pata kazi mahali pengine. Na si mimi peke yangu. Tunaweza pata vibarua kidogo, shows mbili tatu, lakini kuandikwa after what is on the camera si sawa.
Unataka kusema baada ile show kuna milango ambayo ilifungika?
Yeah, kuna milango inafungwa ukiona.
Oh, aha.
Yes, because of, you know, the internet doesn't forget.
Yeah.
True.
Yeah, and that's why most of the time mi naambia watu kuwa careful na kenye inaenda kwa internet.
Unajutia?
Yeah. I have said that before. Najutia kuingia Nairobi Diaries. I would have done better. Yes.
So unasema milango ilifungika, yani hakuja kuwa rahisi. So what do you do right now? Unafanya kazi gani?
Saizi najihusisha kwa mambo tu ya social. Before Nairobi Diaries nilikuwa activist. Watu wajui, lakini tulikuwa one of the people wale tulianzisha My Dress My Choice. I remember hiyo mwaka nilienda, I went naked to town. Just si ndethe kabisa.
Ndebe ipi?
Oh.
Yeah, I went
Mpaka nime withdraw camera.
yes, because ukikumbuka the incident of My Dress My Choice, the lady was my neighbor. So alafu ilifanyika, it was around Pipeline, right? Hiyo time tulikuwa huko, so tulitoka mbio mbio. I was an activist, but now I'm back to being an activist. This time around with a bigger platform.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa mtu ambaye anamsikia Black Cinderella for the first time, they're like, who is this? Si Black Cinderella ni nani?
Umetokea wapi?
Black Cinderella, jina yangu kamili Maureen Mbai. Maureen Mbai, from Matunda. Watu wangu wa Trans Nzoia, Lugari, huko ndio home, hapo tu karibu na reli.
Ndio.
Yeah, mi ni Mluya, half Luya, half Ugandan, and yeah, huyo ndo Black Cinderella.
Ndio. Okay.
Yes.
Ambaye unasema kwa sasa hivi unafanya kazi za activism. So kabla uingie kwenye Nairobi Diaries, what were you doing?
Yes. Nilikuwa activist. Aside from activist, nilikuwa nimeenda skuli music. I sing so well with the band.
Oh, really?
Yes.
Oh.
I hosted karaoke hapa na pale in Nairobi. Sisi sura yangu si mgeni Nairobi. Yeah, nilikuwa kwa mambo ya media. Tuseme Nairobi Diaries was just an icing on the cake. Yes.
Okay. Sasa sijui tuanze wapi. Maana mambo yako ni mengi.
Kwa sababu mimi baada ya Nairobi Diaries pale sasa kija nikamwona ndo nikajua rangi zake kamili, ni pale sasa anapasha wisdom. Na akasema jamani kama kofia za
Haya, wacha tuanze pale. Tuanze Nairobi Diaries. So Nairobi Diaries ulionekana pale mlikuwa mnapigana.
Ndio. Yes.
Ni kipindi ambacho mlikuwa mnapigana. And watu wakawa wanafikiri vile vitu watu wakawa wanasema vile vitu ni vya uongo.
kuwa na beef pale vile.
Lakini umefanya interviews after that ukasema it was true. Mlikuwa mnagonganishwa. Hebu tell us on these airwaves.
Nitaanzia wakati nilikuja Nairobi Diaries.
Yes.
Cinderella niko na karakta yangu. Most of the time sipendi kujisifu. Napenda mtu unione, you observe me, utajua mi ni nani. I just like being myself, yeah? Cinderella ni Mluya ambaye ana fujo sana.
Ndio.
Na fujo kabisa.
Kabisa.
Wale Waluya unasikia wanapiga mtu wanatoa imondo kabisa. That is Cinderella.
Imondo ni ipi?
Gizzard. Though binadamu ana gizzard lakini siku hiyo itatoka. Ama Lisuha.
So nikipata chance, nilikuja Nairobi Diaries 2018 kama sijakosea, 2018, na ule producer akanielezea hapa tunapigana violence, you are aware of the violence in the show. Mtu akiumia anapelekwa hospitali, hakuna police complaint, contract nikapatiwa and I was good to go. Yes, I was good to go, but nikiingia show nilikuwa najua, cause mi nimefanya kickboxing, eh? Nimezoea kurusha ile ngumi. Nilikuwa najua these are my sisters. Probably Cinderella si mchokozi unless unichokoze, na hata ukinichokoza, unless uniguze ndio nitakuguza.
Hii nguvu ya kupigana hii ulikuwa umetoa wapi? Is because you grew up with such a childhood or what?
Babangu ni jeshi.
Hey!
Nime grow up most of the time in the barracks. Like, si kusema kwamba ati violence was encouraged, but I've always been a child who was bullied kwa sababu ya ile color yangu, blacks, being a black skin. So ukiangalia nikigrow up, I've always been wanting to defend myself. Yani ukinitusi na mi nakupiga, simple. Nili grow up hivo. So but aside from that, unajua mtu amekuwa bullied, lazima kuna feelings zake zimeingiliwa, akafeel hapa huyu amenikosea ama amenidhoofisha. So we don't attack, we just respond to an attack.
Oh.
And most of the time when you respond, sasa unajua uta respond na itakuwa the force is too much. Yeah, si kwamba Cinderella ni violent, but
Unasema kuna watu ambao wanakuwa na kejeli kwa kulingana na rangi yako.
Mi nimesikia mambo mingi. Hata pale Nairobi Diaries nimesikia mambo mingi. Oh, kuku mweusi, mbwa nyeusi, black dog, black mamba, black elephant, vitu mingi sana.
No way.
Alafu unajua pia maumbile yangu mi nina mwili.
Ni heavy.
Yeah, I'm a heavy woman.
Heavyweight.
Yeah, BBW. So BBW ndio hiyo sasa.
Eh, eh? Ndio hiyo. Kwa mpigo.
Yeah, so kuna watu, kuna mtu hata kutukana, lakini atakwambia statement mwenyewe utatafuta matusi. Kwa mfano, nishaambiwa na mtu, wanaume wa Nairobi hawawezi kupenda, jaribu utoe tint.
Ushafikiria kutoa tint?
Sijawahi. Nafanana mamangu kabisa. Mama, I love you back home. Nafanana mamangu kabisa. Na nikimwangalia naona ule mwanamke ni mrembo. Tulikuwa wasichana wanane, kijana mmoja, na mimi ndo msichana ambaye mimi ndo mtoto ambaye nimefanana mamangu kabisa. And I love her.
Tulikuwa tunasikia kwa mitandao kwamba wewe dada yako ni Carol Havi. We've had her on the show. Huu ni ukweli?
Shako naye hapa ya.
Yeah, Carol Yavi ni dadangu, blood sisters, mama moja, baba moja, tumbo moja. She's the eldest, alafu mi ndio second born. Yes.
Okay. But jina Cinderella limetoka wapi?
Mama.
Cinderella in full, Black Cinderella.
Yeah.
Hii ni jina ambayo nime create mi mwenyewe because hizo matusi vile nilisema, the bullyism was too much. Nikasema now that the problem is me being black, sasa mtaeka ile umbwa ama elephant pale nje, mtaongeza na Cinderella just for respect purposes.
Ah, and you became Black Cinderella.
Black Cinderella.
The worst thing ushafikiria kufanya kwa wewe kuitwa hivyo ilikuwa kitu gani?
Kama mtu ameniita kama
Hizo kejeli unapata za wewe kuwa mweusi.
Nishapiga.
Oh.
Anatandika tu.
Na kusaidia tu. Wajua kuna mtu anaweza kukosea, umwangalie uone unaweza nyamaza.
Atuamaza naye tu
Ogopa sana huyu mdada. Haudate wa Kenya unasema as Black Cinderella.
Yeah.
Ushaidate lakini Mkenya?
Nisha date mmoja.
Mmoja.
Then kukaendaje?
Mmoja.
Kwani ni nini ambao haupendi kwa Wakenya?
Hakuna hatred, ni preference, alafu pia ile experience nimekuwa nayo na wanaume wa Kenya. Sidhani kama ni experience ya mimi mwenyewe kujitakia. Yeah.
Ah, what happened kama uko katika nafasi ya kuizungumzia?
Yeah, I've been a rape victim. I was when I was 15 years old, and I was also raped when I was 5 months pregnant.
Oh, I'm so sorry. I'm so sorry.
Sorry for that.
Yeah, it's okay. Yeah, so ile trauma healing, I just don't find myself. Yani inakuanga ni kama it's something mental. Mkenya akiniambia niaje unakaa msupu, nasikianga ni kama naweza mua, si ati ni nini.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
I'm so sorry about that. Black Cinderella. So let's go back to the story. So unasema kuna Mkenya ushaimdate lakini Mkenya alikuwa ni nani?
Yeah. Politician.
Alikuwa politician. Ilikuwa ni wakati uko kwenye kipindi cha Nairobi Diaries ama after that?
Before that.
Oh, before that.
Yeah, I didn't, no, hakuna kitu Nairobi Diaries nakupatia. In fact, when it comes to if imeni affect aje even in a relationship, unaona watu wananiogopa because the videos and episodes that I featured zilikuwa si episodes for the faint hearted and they don't speak the real character of me.
Oh yeah?
Yeah.
Because when I was watching an interview I think you did with Lynn Ngugi, na ukasema kwamba pale ulishawahi mdate politician akakupea gari alafu akakupokonya. Hebu tueleze ilikuwaje?
Yes. Wait, sitaelezea sana because ni mtu na respect. I saw after ile kipindi yangu ambayo I'm healing from the rape trauma, I met this guy and he was a bit older, so the kulikuwa vile kumebalance, especially when it comes to intimacy. Yani haniharakishi, ananielewa, and he saw me through the music school.
Yeah.
He also saw me through Vera Beauty College. Nimeenda Vera Beauty College Mombasa.
He saw you through, ina maana alikuwa anagharamikia.
Yes, alafu alinilinda vizuri. Yeah. But sasa unajua sasa kuna vile mtu pia akiwa mdogo umri unakosea. Unaweza kuwa na opportunity lakini unaona something else better.
Ulimcheat?
Yes. Lakini sikumcheat because I don't have that character of cheating. Nilimwambia tu, mimi unajua age is tumetofautiana na nimepata mtu ambaye ni Nigeria. That was my baby daddy. Nimepata mtu Nigeria because of the fact that nilikuwa naogopa the young men. I was tending to go for 60. If you are 60 and below, you're still young. 60 kuendelea juu. So when I met my baby daddy, niliona these are 24 years old man and I'm comfortable.
Hiyo time alikuwa age mate.
Yeah, simwogopi, sioni kama kuna anything, unaona, naona kama nakosewa. So I had to come clean to him. Nikamwambia mzae ni aje, enyewe mi kama unaweza niachia life yangu usiniue juu najua huyo ni politician. Kama unaweza niachia life yangu, mi nimepata mtu mwenye roho yangu inapenda na ni myang.
Oh.
Yes.
Mpaka ni mtu anajulikana na mpaka sasa yuko kwenye siasa bado.
Bado yuko kwa siasa. Yuko kwa siasa.
So akachukua kila kitu ambacho alikupatia.
Yeah, because sasa unajua kuna kwanga na kauchungu ukichapwa breakfast. Alichukua gari yake, nyumba pale Kileleshwa.
Oh, alikuwa amekupatia mpaka nyumba.
Yeah, 4 bedroom.
No way.
Akachukua ile usaidizi. But I was okay because hapo at the moment it was about me living with my life.
Okay.
Yes.
Umeshazungumzia hili jambo pia kwamba ushawahi kuwa katika nafasi ambapo una fake life kwa sababu I mean being in the limelight muda mwingine kunakuwa na pressure.
Nakubidi tu.
Kunakuwa na pressure kutoka kwa mashabiki nini. Ushaizungumzia hili swala, kama tunaweza kulizungumzia tena na ilikuwa na impact gani katika maisha yako? Kwa sababu sasa unasema sasa uko very quick kusema hiyo time mimi nilikuwa naishi kwa bedsitter lakini nilikuwa naambia watu hivi.
Well, nisha fake life. Kitu yenye ilifanya mimi kama Cinderella nione lazima ni fake life, nitablame wa Kenya. Because when I first showed up on TV, nilikuja tu hivyo, like hivyo tu, na siku hizi wanasema ni kienyeji. Unaelewa? So acceptance ilikuwa chini. Watu walikuwa wanataka kuona hizo fake nails, fake hair, una nini, so lazima ujisifu, lazima udanganye. So unapata pale Nairobi Diaries hakuwa na mshahara. So ningeenda kwa kamera niseme, oh, I'm so and so, lakini nikikuja nyumbani when the lights are off, the cameras are off, niko pale kwa bed sitter, hakuna food, mtoi naye alikuwa mdogo. Ukiomba mtu do anarefer na kitu wenye ameona umepost Instagram. So kaa last week umepost ulikuwa unakunywa, alafu leo unasema una pesa ya mboga, mtu anaona nikaa unataka kumtapeli. Yeah. So I at some point nikaona I'm not this person. Pia alafu I'm a real person, sipendi ile mambo ya kudanganya sana. Unaelewa? Yes. So nikaona hapana, hii life no, ambia watu ukweli wajue penye wanaweza kusaidia.
Nini ilitokea kati yako na Bridget Achieng? Kwa sababu kuna kitu kilitokea ambacho kilisababisha huu uhasama mwingi ambao umekuwepo hapa katikati when you were in the show and even after the show.
Well, Mwende, unajua tumekuja Nairobi wote, tumetoka vijiji, kuna wale wamezaliwa hapa. Watu ni different. Vile utani receive ndo vile nitakuperceive. Yeah. Ukiniona the first time in the room, Na ukuwe na so much compliments to say about me na ilhali unijui, I'll take it you are a bad person. Maisha yangu nimeishi kupenda watu wabaya sana because of all the experiences. Hata hizi unasikia nikisema rape nini, I've never had justice because kuna watu wanakuwa they get away. So mi napendanga hao watu wabaya sana, ndio nikuonyeshe pia mi ni mbaya. So the first time nilikuwa na encounter ya Bridget, ilikuwa nimekuja show. I used to love her, naelewa? So kufika kwa show, she was the first one aliamka na remarks akisema, "Mmetuletea chokora kwa show." So I was like, "Huyo chokora ni nani?" But sasa juu tulikuwa on camera, nilisema, "Hold on, pia ukitaka kuchapa mtu usiende haraka." So niliacha kwanza aongee. Na hiyo neno alirepeat twice akisema, "Huyu ni chokora, huyo ni mchafu, sijui nini." So that was the first time I personally met her. Yes, so he told me a lot. Yeah, hapendi vile nakaa, appearance yangu, and I was like, I was wondering, we ni binadamu lakini we pia ujioni, unaelewa? So tulianza pia juu ya aliniita chokora, pia mi nikamwambia, "We pia uko na meno kubwa."
Wewe.
Yeah, because kama utanikosoa ukiniangalia, pia mi naweza kuangalia nikukosoe.
So nini, uhasama ikaanza pale kwa kipindi?
Tulianza from that.
Hapo kwenye kwa kipindi.
Yeah.
Kwa hivyo ikatoka kwa kipindi na ikaenda mpaka nje.
Yeah, ilitoka sasa, unajua sasa for her I think ni ile fame, unaelewa? And then at one point nilimchapa.
Oh.
Yes, nilimchapa
Wewe una uharaka wa kuchapa.
sana because kuna tu vitu kama binadamu, ukiwa mtu mkubwa you know what you're supposed to do.
Clemo ameingia baridi leo, kipindi anatamani kiishe jamani, akiwa salama.
Yeah.
Tuko tu sawa.
Weakness yangu kwa maisha, you see me, ukinitukana, nafadhalisha unichape kushinda unitukane. Ukinitukana unakuwa umeamsha demons zingine hazifai kukua zinakuja kwa dunia. So nilimchapa, then vile nilimchapa akati, baadaye alinipigia simu mwenyewe tukiwa pale kwa show. Akakuja after some time, akakuja akaniambia, "Cinderella, mambo?" Nikamwambia, "Poa." "Cinderella, hivyo hivyo, mi naweza kusaidia upate wa babas, upate wa nini wa nini." Hiyo ndo maongeo yake. "Naweza kusaidia upate wa babas, ufai kuwa against mimi, unafaa kuwa against kina Mishi, kina Pendo."
Oh.
So me I was like, Mishi naweza kuwa against na yeye, lakini kwa makosa yake yenye naona amenifanyia, not that I inherit your enemy.
Oh.
So tulitofautiana because she wants you to do what she wants you, she tells you. Yani ni kama ukiwa rafiki yake, we usikuwe na uamuzi wako. Like you inherit her enemies, you fight her battles, you do this and that, and then at the end of it all una realize this person is not real to you, umeelewa?
So uhasama uliingia namna hiyo.
Sasa tena sasa ikaingia mara ya pili for me to know that.
Mlikuja mkakuwa marafiki.
Ya, alikuja akakuja sasa, unajua lazima ati juu pale show alikuwa anachapwa na Mishi, Pendo, aya mi tena tukiongezea hapo, unaona sasa.
Yeah.
Na unaona mi nilikuwa nimekuja juu sana. Kwanza niliingia show kama nimetandika Mishi, nimetandika Bridget, alafu
Sinitoe pesa kwanza. Mr. Ralph Masai, unajua anaitwa Masai?
Ah. Ya Masai.
Ralph Masai.
Ralph Masai. Ah.
Anaongea vitu tofauti ukiongea naye.
Kabisa.
Mambo ya injili vile nasonga mbele.
Yeah. Ah.
Mtu asikwambie kitu.
Watu badilika.
Mtu asikwambie kitu.
Watu badilika.
Clemo, utakuwa pastor wewe.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hata Black Cinderella atakuwa pastor. Kupigana hii.
Ah, kila kitu kinawezekana.
Jamani. Ushawahi fikiria mambo ya kuokoka?
Kai, kuna kitu watu wajui.
Ama umeokoka tayari? Tuambie.
Every 3 p.m. I pray in my house.
Amen.
I've ministered in a church.
Where?
Home, Redeemed Gospel Church. Nimeimba na church. If I pray alafu na ile kibali.
Oh.
If I pray for you something, it will work. Nina marafiki kadhaa, maybe they can comment. You tell me something, I pray over it, you'll get results. I'm very spiritual.
Nitakuona after show. Nitakuona after show.
Hiyo ni character moja watu wajui.
Leo tumeijua. Cinderella.
Yes.
Tueleze kuhusiana na aya, so kuna tueleza ukaanza ubeshte alafu ukaingia uhasama. Kwa sababu ya muda, let's talk about what happened recently kwenye mtandao wako wa Facebook, wa Instagram, ambapo wasichana kadhaa ambao walikuwa wanadai Bridget aliwapeleka Uturuki na wakaanza kufanya kazi za ukahaba.
Yeah.
Let's talk about that.
Okay, nikianza, Bridget, because there's a time even the devil was friends with God, yeah? Kuna time tulikuwa marafiki. Advice ya Bridget, anytime utamwambia uko na shida, advice yake inakuanga wa baba. Ni mtu najua vizuri.
Okay.
Advice yake inakuanga wa baba, uende utoe tint, ujibleach, uende ujiuze. So on this time nimekaa, it was around 3 weeks ago. Mi sikuwa nataka story yake sababu nikianza kumchamba na mchamba yule. So nilikuwa nimeambia Wakenya from we have fought and now we are just going to kila mtu angalie mbele mbele aende. But then these girls contacted me. Kwanza walianza na rafiki wangu, walikuja walin DM, I ignored. Then they sent a friend of mine. I also ignored because This was 3 weeks ago.
Lini sasa? Okay.
Then along the period of 3 weeks ndio nika something in me just told me, "Cinderella, you might be their only help," because sasa 3 weeks wako tu kwangu, kwangu, kwangu.
Kwa DM.
I responded, yes. I responded with a video call and I told them, mimi kitu yenye sipendi ni uongo. Don't lie to me, don't make me go out and fight and then at the end of the day the story no clear, you understand?
Tukuje tujue ni uongo.
So nikawasikiza and kulingana na vitu walinitumia na vile walikuwa nasema, I'm able to know that they are talking the truth, because wasichana walikuwa wanaumia. Ni wasichana ambayo wako na historia ya kwenda hizi Arab countries kufanya kazi za nyumba.
Washaikuwa katika mataifa mengine.
Eh, wamesha travel wale, lakini kazi za nyumba, kazi za kuclean, kazi za nyumba. So wakati Bridget alikuja akajipamba akasema kuna kazi Uturuki na ni kazi ya 80,000 per salary. The girls felt ni sawa, eh? Some of them wameomba wazazi pesa, wazazi wamekopa chama, nini nini nini, wakafanya mpango wakaenda kupitia kwa dada ya Bridget. Manake Bridget yuko Uturuki. Kufika huko Bridget amekuwa akiwauza na voice note, I think on the other phone, na voice note akiwaambia rules, and some of the rules to me did not sit right, akiwaambia hata kama mmekuja hapa, hata mkipata ugonjwa, that is ukimwi, stroke, Vitu vingine, bora familia yako imepata pesa.
Vitu vingine.
So when I listened to the voice nikauliza, jamani, is this a mother talking? On the voice, the same voice amesema vitu vingi tu.
Nataka kujua kwa sababu tuliona kupitia Instagram ukiongea na wale wasichana, walikuwa ni wasichana tano. Walikuwa ni wasichana tano wakawa kwa sehemu ambayo ni fiche kule kule Uturuki. Situation iko vipi sasa hivi? Did labda inaitwaje, police, did they come through? The embassy, did they come through? What is the situation right now?
Okay, Uturuki tulikuwa na challenge. Kwanza wao polisi wasikii Kizungu, lazima uende na translator. Number two, hizi ni nchi ambazo human trafficking, unajua pia ni kama they don't value Africans. So hata ukikimbilia kwa embassy, unasikia embassy inasema hapana, we madamu wako, because Bridget alikuwa anasema wameiba 30 million na yeye ndio madamu wao.
Huyo ndio walikuwa madamu wao. Okay.
So you see the police are calling, wanaita madam akuja achukue wasichana wake. So but for now tuling'ang'ana, tukapata Nigeria ambaye anaelewa Kituruki, akatusaidia. Alafu tukapata msichana anaitwa Paulette, pia akatusaidia, ako karibu na embassy. My godmother also played a nini, kwa sababu ile anafanya kazi za hizi UN za human trafficking. Alafu tukapata sasa response from the embassy. Yeah, so embassy sasa imewachukua, imewapeleka a safe place. They are in a headquarter. Sitasema, but there's an headquarter pale ya Afrika ambaye kidogo amepata tatizo pale Turkey. So they are there, they are safe, they are waiting for a verdict tuone kama watanunuliwa tickets za ndege warudi.
Warudi nyumbani.
Yeah, but pale kwa tickets ndo ningependa kusema sijui kwa nini ama criteria gani iko kwa embassy, because they are being told ati sijui waambie wazazi watume pesa, wafanye mchango. Saa zingine unajua umeacha Kenya kama yani nyumbani hakuna kitu. Na wazazi walishakopa hizo 300,000, 400,000 kupatia Bridget. Sasa sahii tena ukisema wachange tena wachukue tickets, ndio pale tulikuwa tunajaribu Instagram kama watu wange, kama kuna ule tu mtu volunteer ama kuna uwezo wale watu wako juu ya powers watusaidie.
But for now tunangojea kusikia response. Are they going to get a ticket or not?
Okay.
Yes.
All right. Kazi nzuri hiyo ulifanya.
Thank you.
Kazi nzuri sio ulifanya bila kuwa umeshinikizwa na mtu yeyote, bila kuwa promise anything. Na if they are safe then we are very proud of you na tunakushukuru sana.
Thank you.
Mishi vipi? Tunamchangia?
Siwezi.
Oh.
Kwa kusema ukweli na ni vizuri kuogopa Mungu.
Yeah.
Na kuaibisha shetani siwezi.
Ndio.
Yeah.
Mishi. Kwa hivyo utawachangia huyo?
Hatutamchangia. Because kama unakunywa pombe ya mtu, unaelewa, wakati wengine kama sisi wazazi, kama mimi ni mzazi, nimeweka starehe zingine kando ndio mtoto avae ile kiatu aende skuli. Lakini kama wewe maisha yako iko tu hivyo, wewe unaenda unakaa unataka kukula kuku ya wenyewe na pombe, alafu kuja uniambia nikuchangie, urongo. Sina.
Haya.
Yeah.
Shukran sana Black Cinderella kwa kuja. Jamani, tungetamani uongee na wananchi lakini muda. Waambie wakufollow kwenye mtandao.
Yeah, so Black Cinderella hapa. Thank you guys kuni support juzi. Na kama kawaida tunasapotiana, mtu kinyanyaso usinyamaze. You can always reach out to Black Cinderella. Instagram ni @blackcinderella254. Nairobi Gist Snapchat and Facebook Princess Maureen Imbai.
Tuko mbele pamoja.
Thank you.